Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya wema ambaye amenitendea kunifikisha siku ya leo nikiwa mzima, nikiwa ndani yake. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenifanya kuwa mtoto wake ambaye ananituma ili niweze kuleta ujumbe siku ya leo. Ninamshukuru kwa sababu yeye ni mwaminifu, na ndiposa naja mbele zenu ni kwa sababu tuweze sisi wote kuunganisha mioyo yetu tuweze kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Nilisema ya kwamba tusije tukazoea neno na tusije tukazoea Mungu. Hatui Mungu tumemsikia siku mingi, hapana. Tunapaa kuwa tunamheshimu Mungu, tunamwogopa Mungu siku baada ya siku ile ingine. Leo ni siku ambaye tunataka kuona ukuu wa Mungu kwa wale ambaye wanaomtafuta, kwa wale ambaye wanaoishi ndani yake, wale ambaye wanaomtegemea, wale ambaye wanaomtumainia na wale ambaye wanaomfanyia kazi kwa moyo wote. Leo nataka tujifunze ni kwa sababu ya mama mmoja ambaye alifanya kazi kubwa ambaye ikampendeza Mwenyezi Mungu. Alikuwa akifanya kazi kubwa ambaye ilikuwa inampendeza Mwenyezi Mungu mpaka wakati aliungua na akafa, akaweza kurudi tena uhai. Ni kwa sababu ya utumishi wake ule ambaye alikuwa anamtumikia Mwenyezi Mungu. Kumtumikia Mwenyezi Mungu sio kuinua mikono na kusema Mungu ninakushukuru, Mungu ninakupenda. Hapana. Mungu anaangalia mioyo yetu na angalia matendo yetu, kwa sababu James alisema ya kwamba imani bila matendo imekufa. Sisi tunamfanyia Mungu kwa njia gani? Sisi tunamfanyia Mungu kwa njia gani? Huyo mama ambaye ninayemzungumzia ako katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 9 kuanzia mstari wa 36. Maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na mfuasi mmoja mwanamke mjini Jopa aitwaye Tabitha. Kwa Kigiriki alikuwa anaitwa, maana yake ni Dorcas. Huyo mwanamke alikuwa akitenda mema kuwasaidia maskini daima. Huyo mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Tabitha ama Dorcas, alikuwa yeye ameweka ndani ya moyo wake ni kutenda mema daima. Hiyo ndio kazi ambayo alikuwa akitenda. Yeye aliamua tu kazi ambayo itakayoweza kumfanyia Mwenyezi Mungu ni kutenda mema. Alikuwa anaishi mji mmoja ambao ulikuwa unaitwa Jopa, aitwaye Dorcas. Yeye aliamua ndani ya moyo wake hakuna kitu kingine anafanya siku hiyo wa hizo enzi alikuwa anamfanyia Mwenyezi Mungu kazi. Alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anawasaidia yatima, maskini daima. Kuna mtu nilikuwa nikinena naye kuhusu maskini akaniuliza kwa nini Mungu akakubali kuwa na maskini. Mungu akona kila anatenda kazi kulingana na vile mwenye anataka. Kuna wale ambaye ni maskini, kuna wale ambaye si maskini, kuna wale ambaye ni tajiri. Labda wewe maskini aliwekwa hapa ni juu yako wewe ambaye uko na uwezo. Mstari wa 37. Wakati huo ikawa kwamba aliungua akafa. Watu wakauosha mwili wake wakaulaza katika chumba ghorofani. Dorcas akakufa, akaungua. Si ati ukitenda mema wewe ukaungua. Si ati ukitenda mema mbele zake Mwenyezi Mungu si ati utakonjeka, utakonjeka. Lakini kupitia hiyo ugonjwa wako kutakuwa na ushindi na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Aliungua akafa. Watu wakaosha mwili wa Dorcas wakaweza kuweka katika chumba cha kulala kule orofani. Jopa si mbali sana na Lunda.
Kwa hivyo wafuasi waliposikia kwamba Petro alikuwa Luda, wakawatuma watu wake wawili kwake na ujumbe, njoo kwetu haraka iwezekanavyo. Walijua Peter alikuwa mcha Mungu, walijua Peter ako na uwezo wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, na akaweza kusikia kilio chao. Maandiko yanasema ya kwamba mahali Dorka alikufia panaitwa Jopa, na mahali Peter alikuwa si mbali sana, palikuwa panaitwa Luda. Halafu sasa akachukua watu wawili wakamtuma mahali Peter ako, na wakamwambia njoo haraka iwezekanavyo. Leo hii wewe ni mtumishi wa Mungu, unaitiwa mtu ambaye ako katika maisha ako hatarini. Labda ungepika hapo nene jambo moja angeweza kupata uhai. Lakini unasema kwanza nataka watu waweke appointment, nitaweza kukuja hata kama ni next week. Wewe unatakikana leo hii ni kwa ajili ya msaada wa huyu mtu, lakini wewe unasema ya kwamba labda next week, labda mwezi ujao. Lakini hapa walijua ya kwamba wakiita Peter, Peter sio mtu wa kupeana appointments, na wanajua ya kwamba sio Peter wa kusema ya kwamba nitakuja hii wiki nyingine. Hapana, aliambiwa ikiwezekana njoo haraka. Basi Petro akaenda pamoja nao, hao wenye walikuwa wametumwa, akaenda na wao. Alipofika alipelekwa ngorofani katika kile chumba. Huko wajane wengi walimzunguka Petro wakilia na kumwonyesha makoti Petro nguo ambazo Dorka alikuwa akiwatengenezea wakati alipokuwa uhai. Wakati Peter alifika mahali pale, Dorka alikuwa amelazwa. Maandiko inasema ya kwamba alikuta Dorka amezungukwa na wajane wengi wakilia, wakiwa wamebeba zile nguo ambaye alikuwa anawashonea, wakiwa wamebeba zile makoti walikuwa akiwashonea, wanamulilia, wanamuuliza sasa, angalia Dorka amekufa, na ndio alikuwa anatushonea nguo, ndio alikuwa anatushonea hizi makoti. Kwa maono yangu hata naona hata watoto yatima walikuwa mahali pale wakimulilia, wakimulilia, wakimuonyesha, siku ya leo mimi nikifa, ni akina nani wataonyesha Mwenyezi Mungu chenye nilikuwa nikiwafanyia? Ni nini ambaye wataonyesha Mwenyezi Mungu? Huyo mama ambaye ana uhai siku ya leo ndio alikuwa anatusimamia hapa na pale. Mimi na wewe tutaliliwa na nani? Tutaliliwa na nani sisi? Petro aliwatoa nje, aliwatoa wote nje, akapiga makoti akasali, kisha akakeukia ile maiti akasema, Tabitha, amka. Naye akapumbua macho yake, na alipomwona Petro akaketi. Hebu angalia hizo nguvu za Mwenyezi Mungu. Hiyo siku ingine tulikuwa tunasoma kuhusu Ezekieli aliponyanyuliwa na nguvu zake Mwenyezi Mungu, alipo kumbwa na uzito wake wa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Angalia vita sasa, naye anapiga makoti na kuangalia juu mbinguni na anamuomba Mwenyezi Mungu. Alipopungua macho yake akaangalia ile maiti, akamuita Tabitha, amka. Tabitha akaamka, akapumbua macho. Alipopumbua macho akaona Peter, akaamka akaketi. Hebu angalia ule ukuu, kwa sababu pale kulikuwa na kilio cha wajane, pale kulikuwa na kilio cha wajane ambaye wanaonyesha chochote ambaye walifanyiwa na Dorcas. Wewe ukifa leo, wale wajane ndio wataanza kufurahia kwa sababu wameondoka. Ulikuwa na wadhiaki, ulikuwa na wataka kuwaona. Hata ungetoa nguo yako moja uweze kupatia mama kama huyo, aweze kukubariki hata siku moja. Tukifa mimi na wewe tutaliliwa na nani? Wakati tunaangalia tu watoto wetu, watoto wetu wameshiba. Hatujui kama kuna mtoto yatima mahali, hatujui kama kuna mjane mahali. Tukifa tutaliliwa na nani? Tuliingiwa na ubinafsi ndani ya mioyo yetu. Badala hata tukue na vikundi ambaye tumejiweka, ni kwa sababu ya kusimama na yatima, ni kwa sababu ya kusimama na wajane. At least Mungu akiwa mbinguni atukimuomba anajua ya kwamba huyo mama anahitaji msaada, ni kwa sababu ya watoto wake, ni kwa sababu ya watoto yatima, ni kwa sababu ya wajane. Wewe unaomba juu ni kwa niaba yako tu. Na ndiposa unaona tunakaa miaka michache sana. Unaona tukifikia miaka 30 tunaanza kufunikwa na blanketi ya uzee, kwa sababu roho zetu zimekuwa roho ambaye asimpendezi Mwenyezi Mungu. Tutafanya kazi gani ili tuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu, ili tuweze tukifa leo tuweze kuliliwa? Ama ni ile machozi ya unafiki ambaye mtu akifa tunaenda tunamulilia, halafu namwambia lala salama, tutaonana tena. Mtaonania naye wapi? Kama hukuweza kuonana naye akiwa hapa ulimwenguni, akiwa hapa ulimwenguni ukuonana naye katika mahitaji yake, akifa ndio unasema tutaonana naye. Tutaonana naye wapi? Ndugu zangu, dada zangu, leo hii situbadilishe mioyo yetu, tuweze kusimama na wale ambaye wako chini, tuweze kusimama na yatima, tuweze kusimama na wajane, tuone kama Mungu atatutendea jambo. Hakika hata tukiimbia huyo mtu tutaonana tena. Uko na uhakika ndani ya moyo wako utaonana na yeye tena. Lakini kama hukuonana naye akiwa mgonjwa, uende ukamwombee. Hukuonana naye akiwa na njaa, uweze kumlisha. Hukuonana naye akiwa ana nguo, umpe nguo. Akifa unaenda kuonania naye wapi? Sisi Wakristo tumekuwa na unafiki mwingi sana ndani ya mioyo yetu. Huyu alikuwa jirani yako, alikuwa na shida hukumwangalia. Huyu alikuwa jirani yako, akakufia kwa nyumba juu ya njaa. Alikuwa wa familia, alikuwa mtu ambaye ako karibu na wewe, akafa njaa ukiwa na chakula. Alafu akifa unaanza kusema alala salama, tutaonana tena. Hapana, mtaonania wapi? Angalia Dorka, wakati alikufa alizungukwa na wajane. Hakuna mahali maandiko yanasema ya kwamba ati ni watu walikuja hivyo wakaona umati mkubwa. Hapana, maandiko yanasema ya kwamba alizungukwa na wajane wakilia. Mungu anasikia kilio cha mjane. Ninapozungumzia ujane, ujane uko mara mbili. Ujane ni ule kuanzia miaka 65 kwenda juu. Ule mtu hata hawezi enda kibarua, ule mtu hata hawezi fanya chochote. Lakini saa hii kutoka miaka hiyo kwenda chini, tukiwaita hao wajane, tutakuwa tunajichanganya, kwa sababu namba kubwa hapa duniani ni single mothers. Mtu anaweza kujifanyia kibarua yake, mtu anaweza kulisha watoto wake, lakini mjane ni ule ambaye isipokuwa Mungu amweze kumtetea, ana uwezo mwingine. Hapo ndio mwisho wake wa maisha. Hebu angalia, ukiwa Mungu amekuwekea hapo karibu huyo mtu, wewe mwenyewe ndio akufie mikononi mwako, akufie machoni mwako, utaweza kumulilia namna gani? Dorcas alililiwa na wajane wakiwa wamebeba ile kazi ambayo alikuwa anawafanyia, manguo na makoti. Petro akamsaidia kusimama, alafu akawaita wale watu wa Mungu na wale wajane, akawakabidhi kwao akiwa mzima. Kuna kitu moja kiko ndani ya mioyo ya Wakristo. Tunaenda kushindwa na watu ambaye si Wakristo.
Nilikuwa nikizungumza na mtu mwingine nikamwambia, ikiwa mbinguni barabara ni ya upendo peke yake, kuna watu watatushinda ambaye wanaitwa walevi. Akikuta mwenzake ameanguka kwa matope, wanashinda pale wakivurutana, wakirudi. Lakini sisi Mkristo tunapita kwa kando na tunaenda. Hatuna upendo hata kidogo. Tumejawa na unafiki tupu. Unakuta hata tukiwa ndani ya kanisa tuko watu aina mbili. Kuna wale wengine wanaangalia vile watu wanakaa, wanaona huyu mama ni mjane ambaye ni mchafu, anafaa kukaa mbali na sisi. Mungu hapendi mambo kama hayo. Tunafaa tupende kila mtu ili tukufa kama siku ya leo tuweze kuliliwa nao watu. Mungu akatupatia uhai. Kuna mambo mengi yanaweza kufa katika maisha yetu. Tunapoliliwa na wale wajane, mambo yanafufuka. Sizungumzii tu kukuwa ni kifo tu. Yeyote ambaye unafanya yanakufuata. Ukifanya mabaya yanakufuata mpaka na uzao wako. Ukiwa we ni mwenye huruma, huyo huruma utakufuata mpaka kwa uzao wako. Uzao wako utakuwa una huruma, uzao wako utahurumiwa kwa sababu wewe ni mtu mwenye huruma. Habari ya tukio hili ilienea kila mahali huko Jopa, na watu wengi wakamwamini Bwana. Petro alikaa siku kadhaa huko Jopa akiishi kwa mtu mmoja mtengenezaji wa ngozi aitwaye Simeoni. Hebu angalia hiyo habari ilienea kila mahali huko Jopa, ilienea kila mahali mpaka siku hii ya leo. Hiyo habari imetupikia, tukaona kweli kutenda mema, haya mema yanakufuata wewe, haya mema yananifuata mimi, lakini kutenda haya mema yalitushinda. Mungu wa mbinguni, tembelea mioyo yetu siku ya leo Jehova, tembelea mioyo yetu tuweze kukuona, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hao watu tunaona ni kama hawastahili machoni mwetu, hao ndio watu wanastahili mbele yake Mwenyezi Mungu, na wako na uwezo wa kufufua mambo yako, wako na uwezo wa kukufufulia watoto wako wapate maisha mema. Lakini wakati ambaye tunaona hawastahili, ndiposa nasikia tukifa leo, hata hao tu ama umaskini ama mtu yeyote anasema afadhali bila amekufa, kwa sababu umekuwa wewe hauna faida yeyote kwa hao watu. Kuna mtu mwingine hana chochote cha kupea mtu, kuna mwingine hana chochote hata cha kupatia huyo mjane, kuna mwingine hana uwezo wa kupatia hata huyo mtoto yatima, lakini ile mawaidha anapatia ule mtu mpaka anasikia ni kama ameshiba. Tuache kudharauliana. Sisi wote ni watoto wa baba moja ambaye anaitwa Mwenyezi Mungu. Haijalishi wewe unasoma kanisa gani, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni nani, sisi wote ni wa baba moja, na Mungu anatupenda na anaangalia mioyo, aangalii vile sura zetu siko, aangalie hata mali yetu, anaangalia kile ambao umekiweka ndani ya moyo wako. Na ndiposa unaona katika vipimo zetu za macho tunasemanga ile mboma ililaaniwa na haitawahi endelea, naye mkono wa Mungu na kwa mahali pale wale watu wanainuliwa. Ni kwa sababu labda anaitanga ule mama anapita mwenye ni maskini zaidi kuliko yeye, ama maskini mwenzake, wanakula ile kitu wako pamoja, ako nayo, wanakula pamoja. Lakini sisi tumekuwa na tabia mbaya ambayo haiwezi kumpikia Mwenyezi Mungu. Sisi wale watu ambaye tunayoitanishwa naye Mwenyezi Mungu, tutaliliwa na nani tukifa? Tutaliliwa na nani Wakati ambaye tutakufa, wakati maisha yetu ambaye inasalambatika, tunaliliwa na nani? Lakini kama umekuwa ukisaidia huyo mama, umekuwa ukisaidia huyo mzee, umekuwa ukisaidia yule mtoto ambaye yuko katika shida, wakisikia kuna shida imekupata, wako na uwezo wa kukulilia kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu akafufua yale mambo yakasimama tena. Maandiko yanasema ya kwamba kilioliwa na nzige Mungu atakurudishia. Lakini atakurudishia aje? Ukiwa umesimama wapi? Ukiwa unafanyanga nini? Mti uliokatwa utachipua tena, wako utachipua ukiwa umefanya nini? Huyo mti tunasemanga mti ukikatwa utachipua tena, utachipua ukiwa umefanya nini? Tuache kuchukua neno ni kama kawaida, tuache kuchukua maisha ni kama kawaida. Hapana. Mungu anaangalia ni kazi gani. Wakati unaambia Mungu na kuomba hii wiki kisha nikiwa mikononi mwako nitakushukuru. Uko mikononi ya Mwenyezi Mungu hiyo wiki ukiwa umefanya nini? Ukiwa unawasa wengine namna gani? Ukiwa unamlilia Mungu aje kwa sababu ya watu wengine, ukiwa unamlilia watu juu ya watu wengine aje, hata kama ni yatima mjane, ama wewe ni ukishiba uko sawa, unasema Yesu ni Bwana. Mungu apendezwi na mambo kama hayo. Na haijalishi tutafanya nini, haijalishi. Haijalishi unakataa kufanya hili jambo ni kwa sababu ati wanadamu wanasema nini. Hapana. Kuna mtu mmoja aliuliza swali, mahali huwa ninasaidia wa mama wajane. Mama mmoja akaamka akauliza, kwani huyo mama huwa hasikii uchungu na vitu zake, hii anapeana ovyo ovyo? Hata mimi nilikuja duniani kama sina kitu, na Mungu akanipatia hiyo kidogo kwota, tunagawana na huyo mtu. Kama wewe huwezi ukasaidia, kaa kando tupite. Mungu anaangalia mioyo. Ni nani unahurumia wewe? Ndiposa unasema na kuomba Mungu nionee huruma. Wewe umehurumia nani? Naomba Mungu unisaidie, wewe umesaidia nani? Hata kama una kitu ya kusaidia, unasaidia mtu na kikombe ya maji. Na ndiposa unaona nyumba zetu zinakauka na tunashindwa na watu wa kulilia nyumba zetu sipate chakula. Ni kwa sababu gani? Mtu anakuja kwako, mnapiga stori na anaenda. Huwezi amka hata umpikie ka kikombe ka chai. Unaingia mtu unashangaa. Kuna mtu anakuja kwako labda ameletwa na Mungu, hakuja kujaribu wewe. Ndiposa huyo mtu wakati atasikia umekufa, ako na uwezo wa kulilia. Unasikia mtu alianza kufufuka, mambo yako yameanza kufufuka. Lakini ukiwa wewe unajiwekea kwa upande wako tu, unajaza ngala. Na tunasoma kwa maandiko, ule mtu alienda akalima, akajaza ngala zake, akaambia moyo wake, kuanzia siku ya leo naomba uwe unakula na kunywa. Mungu akamwambia wewe ni mjinga sana, kwa sababu hiyo roho yako naichukua leo. Hiyo manifest mwingine akiwa na shida ni ya kazi gani? Hiyo ambaye wewe chakula umejaza kwa nyumba, mwenzako akilala njaa, na si ati hajakuja kukuambia. Unajua kuna mtu mwingine analala njaa na asemi. Na huwezi enda kwa mtu ukamuuliza uko na chakula, huwezi enda kumuuliza hivyo. Uko na school fees, huwezi enda kumuuliza hivyo. Lakini akikuja akulilie, Mungu ndio amemtuma kwako, unamwambia hata mimi sina. Hata kuna mwingine anasemanga hata mimi natafuta wa kunisaidia. Na huyo mtu kanisani unamkuta Sunday ndio amekaa kiti cha mbele, mnakausha madhabahu yake Mwenyezi Mungu kule kwa makanisa ukiwa na hiyo tabia. Wamama wajane waheshimiwe, walimfufua Dorcas bila kupembelezwa nyinyi. Watoto yatima, Dorcas alikuwa na wanawashonia tu sweta, waheshimike. Lakini si tutaanza kuongea juu ya watoto vibaya. Unaanza hata wengine unaanza kuelezea vile wazazi wake walikuwa, vile walikuwa hao ndio walikuwa. Saidia watoto. Watoto ni innocent. Hiyo Matendo ambayo unatenda kutoka moyoni, hata huyu mtu ainue mawe ya inakani ya kuwekelee, anakuta anajiwekelea mwenyewe, lakini si wewe, kwa sababu unafanya kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, vile ambaye anataka wewe mwenyewe uweze kufanya. Na usifanye kwa sababu ati watu wanafanyanga. Hapana, ufanye kutoka moyoni. Kama ni hilo jambo linaonekana ni ya kijinga, wewe mwenyewe unasema mimi ndio mjinga zaidi, wacha nifanye. Kuna Mungu katika mbingu. Kuna Mungu katika mbingu, anatuangalia kila wakati. Methali 15 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba macho yake iko kila mahali ikitazama mema na mabaya. Na ndiposa kila wakati maandiko yanasema ya kwamba Daudi akaomba akasema, na macho yangu yamejaa kikombe, machozi yangu yamejaa kikombe. Yakiwa yamejaa kikombe, utaenda wapi? Ni kwa sababu ya mtoto yatima, labda unalia, unalilishwa kwa jambo ambalo ulifanya, unalilishwa jambo ambaye babu zetu walifanya. Huu ni wakati wako wa kusimama, uanze kufanya kazi vile Mungu anataka, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe Mungu. Wewe ni Mungu. Kuanzia mwanzoni wewe ndio ulikuwa Mungu, na bado mpaka mwisho wewe ndio utakuwa Mungu. Hakuna siku utabadilika. Uko pamoja na sisi. Uko pamoja na sisi wewe Mungu. Tupatie moyo wa kupendana, tupatie moyo wa kuheshimu wakubwa wetu. Lakini siku hizi unakuta hata mtoto mdogo anatukana hata mama mchane. Hata wewe mzazi unasikia mtoto wako amepambana na mama mjane akamwambia maneno machungu, na wewe unatoka hapo naenda unamuuliza, unaulizananga nini na watoto? Hiyo si kufunza watoto wetu. Wazazi wajane lazima waheshimike, ndiposa siku zetu ziongezeke, ndiposa hata Mungu aweze kuondoa mambo ya ujane katika familia. Wasetu wanaseka wawili mpaka uzeeni kabisa, kwa sababu ya matendo ilitendwa na wazazi wao. Kwa sababu kuna Mungu. Tusimame na huyu Mungu, tuone Mungu. Zaburi 34 mstari wa 8, maandiko yanasema ya kwamba nijaribu ni mimi Mwenyezi Mungu, muone nilivyo mwema. Unamjaribu na nini? Ni nini umemjaribu nayo? Tunaona Hezekia alitumiwa Isaya, akaambiwa baada ya muda wa siku 3 utakuwa umekufa. Leo hii enda ukaambie mtu hivyo, Mungu amekwambia amekutuma, hata kama amekutuma utarudia kotini. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Hezekia hata hakubishana na Isaya akimuuliza wewe ndio unaweza kutumwa? Hapana, aligeukia ukuta akaambia Mwenyezi Mungu, kumbuka yule ambaye nimetenda, na angalia yaliyo mbele yangu nataka kufanya, na hii iko mbele yangu iwezi kufanywa na wafu, inafanywa na walio hai kama mimi. Na hapo maandiko yanasema ya kwamba akaweza kuongezewa miaka 15. Biblia ituonyeshe kupita hapo aliongezewa nini kupita after 15 years. Sisi tunaongezewa miaka tukiwa tumefanya nini? Tumeongezewa miaka, tumeongezewa baraka. Na ndiposa unaona maandiko yanasema ya kwamba usisikie vibaya wakati unaona waovu wakifanikiwa. Usisikie vibaya. Kuna sababu. Kufanikiwa kwao ni hapa duniani tu. Na kwa sababu kufanikiwa kwao ni kwao wao wenyewe, hata hao wachane waende wapange line, anawapita hapo akiwamwagia pumbi. Tusiwaonee vibaya wanapofanikiwa.
Sisi ndio matajiri katika ulimwengu wa kiroho, na Mungu wetu anakuwa mwaminifu. Matendo ambayo utaliliwa si matendo yako ya kutembea na giza usiku. Matendo utakaoliliwa sio matendo ambaye ulikuwa unafanya kimwili, bali ni yale matendo ulikuwa wanaifanya kutoka moyoni na huko ndani. Kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu anayetenda, kuna Mungu anayeinua, kuna Mungu ambaye alituumba na akatuweka hapa ulimwenguni. Ako na mpango mwema na maisha yetu, bila ambaye alikuwa na mpango mwema na Dorcas, na ndiposa akamweka huyo moyo wa kusimama na wajane na yatima, akiwashoneanga tunguo akaweza kufufuka. Ni wapi mambo yako yamekufa? Enda uyafufue na kubadilika kwako. Enda uyafufue na bila ambao utamuita Mungu kutoka moyoni. Tuone kama hiyo mambo haitaweza kufufuliwa tena, na umuone Mungu na utoe ushuhuda, useme ya kwamba Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu kimbilio langu, wewe ni tegemeo langu, na hakika nimekuona mambo yako umefufuka. Wakati unachekelewa, watoto wako hawasomi, watoto wanaenda kusoma, wanamaliza kusoma, wanaenda kazi. Unasimama unatoa ushuhuda, unasema hakika Mungu aliona kilio cha moyo wangu akaweza kusimama nami, watoto wangu sasa ni watu wazima. Na ndiposa unaona unaamka asubuhi mpaka jioni, uoni vile kutaisha kukiwa. Lakini wakati Mungu amekufungulia kamlango na akakutendea, unasahau, unaanza kusema kweli bidii yangu leo imefanya nikule. Hakuna kitu kama hiyo. Kuna Mungu katika mbingu. Tufunguke mioyo na macho ya kiroho tuweze kutenda yanayompendeza Mungu, na tutaweza kuliliwa na wingi. Vitu, mambo yetu yote itafufuliwa kwa huyo Mwenyezi Mungu aliye na uwezo, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Nawapenda, nawapenda sana. Amen.